Kweli nimekuwa na ukaguzi leo wa barabara ya kutoka, kwanza nimeanzia Dar es Salaam mpaka Pwani na baadaye Pwani nikaingia Morogoro na Morogoro naingia Dodoma hivi sasa hivi. Ni kuangalia hali ya barabara kuu. Kimsingi hali sio mbaya, ni ya kuridhisha na tunashukuru. Na haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amenipa mimi na timu yangu ya wizara kwamba kila mara tuwe mbele ya muda, mbele ya matukio, kutazama nini kinaendelea, na yako maelekezo mengine maksusi ambayo mimi napita kuyakagua, ikiwa ni pamoja na miradi ya dharura ambayo aliidhinishia na kuiruhusu pesa itoke. Kwa mkoa wa Morogoro ni takriban bilioni 54 zilitolewa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliona kwamba kwa yale matatizo makubwa tuliyoyapata mwaka jana ya mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, kwa mkoa huu wa Morogoro jumla ya fedha hizo aliziridhia zije kutengeneza miundombinu ya madaraja. Kwa hivyo ni takriban wilaya zote za mkoa wa Morogoro ziliguswa na tatizo hili, na kwa hivyo wataalam wetu wameshakwisha kupata, wakandarasi wameshakwisha kupatikana. Takriban wakandarasi wa miradi 6 wapo tayari na tupo katika hatua ya mwisho ya kupata malipo yao ya awali na ili kazi ianze. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hizi kazi za dharura ambazo yeye aliziridhia zipate malipo zianze mara moja. Jambo la pili ambalo ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhusiana na jambo linalohusu taa za barabarani. Kama unavyoona tukipita kwenye barabara yetu, hasa barabara kuu, sehemu nyingi sana ni giza. Hata mule ambao kuna miji mikubwa bado kuna giza. Kwa hivyo Rais Samia ametuidhinishia fedha ambazo ni kwa ajili ya manunuzi ya taa, na hii ni kwa nchi nzima. Na kwa sasa ninapita nikitoa maelekezo kwa mameneja wote wa mikoa kusimama imara na kuwashirikisha viongozi wa ngazi ya mkoa, wilaya, kata, tarafa mpaka vijiji, kwa sababu tunataka tukiweka hizi taa za barabarani katika centers zetu, maana yake ni kwanza kwa kiwango fulani zitasaidia hata kupunguza ajali kwa kupunguza giza, lakini pia vile vile ni kushamirisha biashara na ukuaji wa uchumi wa watu, na kwa hivyo ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na unajua taa ni nuru, mwanga ni nuru, na watu wanapenda sana wafanye shughuli zao wakati wote, na kwa sababu rais mwenyewe ni nuru pia, kama nilivyokwisha kusema pale mwanzo, Rais Samia yeye ni nuru, na ndio maana unaona anatuhimiza sana hiyo nuru iweze kuangaza na kuenea, na ndio maana tunatoa maelekezo watu wote au managers wa TANROADS wahakikishe kadiri iwezekanavyo tupunguze giza kwenye barabara, hasa barabara kuu kama hizi ambazo hii barabara kubwa ya Morogoro Dodoma, Dar es Salaam Morogoro kupitia Pwani, alafu pia vile vile Morogoro kwenda mpaka Mbeya. Hizi ni barabara kubwa, hazipaswi kuwa na giza, na haya ni maelekezo mahsusi. Kwa hivyo mimi ni kazi yangu kuyashusha haya maelekezo, kuyasimamia na kuyatekeleza.